10K. Sio hata 60K hiyo ya mwisho, 10K. Kwa hiyo umefikisha 261,000 views ndani ya masaa 23. No janja janja, no nini. Watanzania, wa Kenya. Kipindi hiki Watanzania wengi hawako active.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwenye usijeniacha mi.
Haya, unajisikiaje kwa video yako msanii mpya ndo kwanza video yako watu wanaiona kwa mara ya kwanza inafikisha 261,000K? Kwanza kwa msanii mpya kufikisha 10K views in a day unatakiwa kuwa mkubwa sana. Ndo kwanza video yako watu wanaiona kwa mara ya kwanza inafikisha 261,000K. Kwanza kwa msanii mpya kufikisha 10K views in a day unatakiwa kuwa mkubwa sana. Kama Watanzania mko active, naomba kwenye comment pale za video mka comment kama mpo Watanzania. Kama kuna Mtanzania anaangalia hii video, kama upo hapa, comment pale kwenye video upo, na kwenye hii video comment upo, tujue upo. Wakenya najua, Wakenya wengi ndio mlio support hii video sana kwa sababu mko active. Alafu mkiachana na active, msanii wenu mmempokea, Watanzania mmempokea na mmempenda. Hatubagui watu wala hatuchagui sehemu ya video yetu kwenda. By the way, mimi sina maneno mengi. Leo nilikuwa namfundisha tu binti yangu kudance akienda kwenye majukwaa. Yaani sasa hivi namwandaa kwa ajili ya show. Anapoenda kwenye show anatakiwa auwe. Kama mnavyoona, haya ni maendelezo au ni mwendelezo wa kuonyesha kwamba pesa inaweza ikafanya chochote kwenye hii dunia. Kwa hiyo tafuta pesa mwanangu. Yaani fanya vyovyote, tafuta pesa. Ukitaka kuwa maarufu unatakiwa kuwekeza. Ukitaka kuwa, unaweza ukawa maarufu ndani ya wiki moja ukapotea kama huna pesa. Lakini ukiwa na pesa utakuwa maarufu of all the time. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo ingia YouTube, andika Pipi Jojo, nyimbo inaitwa Chakacha. Ingia pale chini, comment chochote, mimi nitakutumia pesa. Lakini hakikisha nijue kama umetoka kwenye hii video. Unao la kuambia Watanzania kwa Wakenya, watu wote, kwa sababu nikiangalia unatizama zaidi nje ya nchi, huko Marekani, South Africa, Romania. Yaani nashangaa, najiuliza huyu anafikaje huku? Lakini umefika nje ya nchi huko wanakoongea Kiingereza, sio wao Waswahili. Hebu ongea nao wananchi wako, washukuru na waambie waendelee kutizama Chakacha.
Jamani, nawapenda sana na asanteni sana sana sana. Mmenifanya nijione ni binti mwenye bahati, mwenye kipaji kikubwa, lakini pia tuendelee kutizama hizi namba hazitoshi jamani, tunatakiwa tuziongeze ziwe nyingi zaidi. Tuendelee kuitangaza Tanzania yetu. Mnajisikiaje?
Sio tu Tanzania yetu, utamaduni wetu wa Afrika.
Nawakilisha vizuri utamaduni wetu wa Afrika.
Tukizungumzia Afrika tunazungumzia uchawi, na uchawi nipo hapa, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Kila kitu kilichofanyika kwenye hii video it based on true story. Hakuna fake, hakuna maigizo, it based on true story. Kwa hiyo hapo nimemvalisha binti yangu mfalme. Sasa hivi nataka aende akawanyooshe, akanichomee watu, akawakaange. Jiandaeni wasanii wa kike mliopo duniani pote, sisemi Tanzania wala Kenya wala Uganda, duniani kote. Wakina Tyler, najua hii video mnaiona. Naomba mjifiche chini ya nani, chini ya nini? Binti yangu kwanza ni mrembo, alafu cha pili ana fedha, babake ana hela, yaani ana kila kitu. Alafu kucheza sasa hivi kashajifunza, anajua. Ila tu wajiandae vizuri, yaani mjiandae, mjishikilie.
Jiandae.
Video si ndo kama mna hii.
Bye. It's your girl Pipi Jojo. Niko hapa mbele yenu kuwaambia kitu kidogo. Jana usiku saa 6 kuna kitu nilikitoa YouTube. Twendeni niwaonyeshe. Nimetoa video yangu, wimbo wangu unaitwa Chakacha. Ni video ambayo haijawahi kutokea. Babangu kaniambia hakuna msanii ambaye amewahi tumia pesa nyingi kama alizotumia yeye kufanya music video. Ni uwekezaji mkubwa umefanyika na hayupo, sio tu Tanzania, Afrika yote. Hakuna msanii aliyeonyesha uhalisia wa mambo yetu ya Kiafrika kama video yangu hii ya Chakacha. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kusikiliza and to play.
To pray Chakacha.
To play Chakacha. Sijui mnaona haijawahi kutokea. Naona? Hebu niambie ni msanii gani amewahi fanya hivi? Huu ndio utamaduni wetu wa Kiafrika na ni mambo ambayo sisi ndio tumeyaonyesha live kwenye video. Kwa hiyo unatakiwa uende YouTube sasa hivi, andika Pipi Jojo Chakacha, nenda kaangalia video.
Ndugu zangu wa Kenya, kwa jina naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Nilikuwa nichukue flight, nichukue chopper, nichukue helicopter initoe hapa kunipeleka Uganda. Lakini nafsi yangu imenisuta kuondoka Kenya bila kwenda kumuona Baba Raila Odinga. Kwa hiyo kesho tarehe 7 nitashika njia ya kutoka Nairobi kuelekea kwa Raila Odinga kwenda kumuona na kutoa salamu zangu za mwisho za rambirambi, kwa sababu mimi nimewahi kuwa mgombea wa kiti cha ubunge wilayani kwetu huko Kyela. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao ameni-inspire na nimeona ni mtu ambaye siwezi kuondoka Kenya bila kwenda kutoa salamu zangu za mwisho. Kwa hiyo ukiwa ndugu yangu wa Kenya ambaye unataka labda kunisindikiza, twenzetu twende, mimi naenda kwa baba, nitashika njia nikielekea kwa baba. Baada ya kumuona baba ndo nitachukua chopa, nitapaa nikienda. Lakini siwezi kuondoka Kenya bila kwenda kwenye kaburi la baba. Kwa hiyo tarehe 7 Ijumaa, Friday tarehe 7, tarehe 7 Friday nitakuwa nikishika barabara kwenda kwa baba Raila, nikimaliza kumuona, nikimaliza kutoa heshima zangu za mwisho, kwa sababu namheshimu na
Usisahau kusubscribe, kulike na